Hitajika suluhu ili kuepusha kampuni ya wanasema lebo ya WCB isije ikameguka.
Mhm. Mm.
Lazima itokee suluhu, na jambo la suluhu ni jambo mtambuka, jambo la kueleweka kabisa.
Mm.
Kwa sababu kama nilivyozungumza kuna side A na side B.
Mhm.
Na watu kama kina Juma kuwatajataja na kuwaingiza ingiza kwenye hili, jamani, tunakuwa tunawaonea.
Mm.
Na hata Zuchu ndio maana hakuongea mabaya kwa Juma, kwa sababu anajua kinaga ubaga.
Nini kinaendelea?
Kwani wewe hata picha uone?
Mm-mm.
Wewe uone ile group A, hujaona group B?
Mm-mm. Nimeliona.
Habari ndio hiyo.
Mm. Mm. Mhm. Tunafunga mwaka lakini.
Ndio, na watu wamefunga mwaka kisawa sawa na wanaufungua kisawa sawa.
Mhm. Mm-mm.
Habari ndio hiyo. Kuna makundi mawili. Yeah.
Side A na side B.
Side A na side B.
Kwa maana Juma Lokole amewekwa side A.
Amewekwa, lakini Juma yeye, Juma anafuata maelekezo. Unajua mimi ni mtu fulani ninayependa haki sana.
Ni kweli.
Ni mtu fulani ambaye sipendi kumsingizia mtu.
Ni kweli.
Ni mtu fulani hivi. Juma jamani hana neno. Yaani Juma yani hata sio shida zake. Hata ukijaribu kuangalia maneno alikuwa anazungumza Zuchu, utajua kabisa Juma ni mtu aina gani.
Mm.
Juma hana neno.
Juma anaga shida.
Nyinyi neno, yani wenye neno wamemweka Juma kama vile ndio kikingio, lakini wenye neno wapo.
Wapo nyuma wamejificha.
Wamejificha kwa kivuli cha Juma. Wamuache mtoto wa watu. Juma hana neno. Juma anafanya kupewa masharti. We bwana, tunataka 1 2 3. Hatutaki 1 2 3. Kwa hiyo watakuja kumkata pumzi Juma wa watu.
Na
So, ndio hali halisi. Na mara kadhaa namchukua, naenda kutembea, wanazurula, akimtia moyo. Though mimi kuna wakati naona anyway, kwa sababu Nasibu ni kijana wa Kiislamu, kwa hiyo lolote linaweza likatokea.
ana uwezo wa kuwa wawili, ni kweli. Mathna inawezekana.
Lakini yani kuna heshima fulani hivi kama mama inabidi upewe.
Okay.
Usijiingize kwenye magomvi ya watoto.
Mm.
Yani kama hebu acha bwana, haya mambo mengine bwana ni kuwaombea tu.
Mm. Tunanyamazia.
Mimi naomba tu wapewe kazi ya kufanya.
Mm.
Zitengenezwe reality, wapewe vipindi. Mtu unajua akipanda akishuka akipanda akishuka mpaka jioni kachoka.
Maisha yote yaone. Hana muda wa kumzungumzia mtu. Ndugu wa mume atatoboa sasa na ndugu hawamtaki.
We ndugu gani unawazungumzia hao watu wawili? Familia ile ni kubwa ise.
Tusimulie.
Ile familia ni kubwa na Zuchu anakubalika. Nakwambiaje? Zuchu anakubalika, familia ile ni kubwa. Zuchu naweza nikasema kipato anachoingiza kimewasaidia sana kwenye maisha yao.
Mhm. Mhm.
Hata wale wawili kimewasaidia sana.
Mhm.
Pesa anayoingiza Zuchu jamani sio rahisi, achana na Diamond kirahisi rahisi hivyo.
Mm.
Diamond sio mzembe wa hivyo.
Mhm.
Hebu tuongee mambo yenye maana.
Mhm.
Na siku zote napenda kusema kwamba Zuchu ni mfanyabiashara mwenzie Diamond. Yeah, wale ni mtu na mfanyabiashara mwenzie ambao wameamua kuingia kwenye mahusiano.
Wanafanya biashara. Sawa sawa.
Zuchu anaingiza hela, mkwanja mrefu. Mkwanja anaoingiza Zuchu, Zari hajawahi kuingiza hata sekunde.
Hata
Wema hajawahi kuingiza. Hamisa hajawahi kuingiza.
Tanasha.
Hajawahi kuingiza.
Mm-mm.
Zuchu anaingiza hela kwenye ile lebo.
Ndio maana wanashindwa.
Zuchu
Natamani fahamu kitu kimoja.
anaimba, anaimba, anaimba tena.
Ulimuona Ali ya kwanza alichokifanya? Ali aliimba nyimbo ya Zuchu. Uliona?
Ali ya mtu smart sana. Yaani Ali unajua ni kama Juma, wale wanarimotiwa. Haya, geuka kushoto. Haya, mbele tembea.
Twende, tembea, kimbia.
Haya, yani Ali na Juma. Ali she's so nice.
Kuna baadhi ya watu wakaja juu.
Wanapewa nini wanasemaje? Wanapewa amri.
Maelekezo, amri. Sawa sawa. Kuna watu wakaja juu wakasema, "Hey, huyo dada ni mnafiki sana. Kilichomfanya aimbe nyimbo ya Zuchu ni nini?" Nikasema, sikamsapoti jamani.
Hana neno. Hana neno, yeye lazima aimbe, hana neno.
Mm.
Anamtangaza, anamzungumzia, anapiga nyimbo zake.
Mm.
Alia, ishi sana my dear, ishi sana mzungu wangu, huna neno. Na ukiangalia usmart na ujanja alionao Alia, alionao Zuchu, alionao Juma, unaendana.
Mm.
Ila kuna watu nyuma yao wana remote.
Ndio maana mambo yanakuwa ndivyo sivyo.
Naomba tu yani waache kuwa remote. Hawa watoto watu wadogo bado wanatafuta maisha. Hebu waache kwanza.
Sawa sawa.
Manake watu wengi wamejaribu kurimotiwa. Watu kadhaa sitawataja leo wameshaambiwa, hatutaki kuona una promote nyimbo za Zuchu, hatutaki kuona, hatutaki. Achana na Zuchu. Unajua unamjua kabisa huyu ni mama wa bosi. Inawezekana kwa sababu si unamjua mama wa bosi basi anamuogopa. Yeah, of course. Najua unajua mtu fulani hivi ana nidhamu. Yaani unajua kuna vitu fulani hivi jamani, hebu tuwaache watoto wa watu wameenda pale kufanya kazi, msiwaingize kwenye vitu visivyofaa. Ndio maana leo hili Diamond unaliona linapasua tu, liko huku liko huku liko huku, linafanya yale mambo ambayo limejipangia. Ni wa ku cool down. Nasibu mtu wa ajabu sana, mtu fulani smart, mtu wa ku cool down. Kwa hiyo siku mtaona kina Zuchu wote kama ambavyo wanafanya Alia.
Sawa sawa.
Juma tu ataenda tu na yeye na Zuchu ana neno.
Sawa sawa.
Inawezekana Juma akawa haridhiki anachokifanya kwa Zuchu, inawezekana. Kwa sababu aina ya maisha ya Juma ni mtu mwenye marafiki wengi sana. Na historia yake na Zuchu wamesoma pamoja, amekuwa akiheshimiana, amekuwa akimpromote Zuchu, Zuchu anamtegemea Juma, Juma anamtegemea Zuchu. Inawezekana kabisa 100% in one kwamba Juma hapendi hichi kinachoendelea. Lakini atafanyaje ndo anaamrishwa?
Fanya.
Hivyo.
Aibu naona mimi. Sasa kwa nini Juma asizungumze labda na mama ili jambo likaisha? Au mama ndo hataki kabisa? Pengine unahisi kwa nini mama anamkataa Zuhura?
Watu wanapitia mengi hapo Wasafi. Watu wanapitia mengi. Na ukisema tu
Natamani nifahamu kitu kimoja. Hii imezua taharuki huko mitandaoni baada ya ex ama aliyekuwa ex wa Diamond, namzungumzia Sarah, kutupiana, yani kurusha vijembe kwa Zuchu. Anasema oh, ndoa imeombwa kitandani chumbani, ndoa imeombwa kwenye nyimbo, sasa hivi ndoa inaombwa kwenye maredio, kwenye mainterview. Tukasema udada na tena vipi? Au bado penzi lake na Diamond limerudi kama ilivyokuwa mwanzo? Au kutokana na aliwahi kuimbiwa nyimbo basi ndio maana hata ana uwezo wa kumjibu chochote kile ambacho Zuchu anakifanya?
Sarah anyamaze, amechelewa, amechelewa. Nafasi ina wenyewe. Wenyewe ndo hawa wadogo zetu kina Zuchu. Sarah amechelewa, anyamaze tu. Abaki na heshima yake. Unajua kuna vitu vingine unaweza ukaongea ukabaki unajidhalilisha tu. Kwa kweli ukabaki unajidhalilisha. Sarah anyamaze tu, ameshachelewa. Amechelewa.
Na.
Kwa Zuchu amekwama. Kwa sababu Zuchu ana hela, anaingiza hela. Hivi wewe kweli utapata mwanamke ana hela ukamwacha kirahisi rahisi hivyo kweli? Kweli? Eti isko kweli? Sio mchezo. Zuchu ana hela yake. Zuchu ashawastiri sana ile familia ukimtoa Diamond. Shawastiri sana. Sana. Of course. Nyinyi. Hivi nyie mnaongea, nendeni YouTube mkasome numbers.
Ndio tutaelewa nini kinatokea.
Angalieni shows. Angalieni shows.
Natamani tumzungumzie Sarah kidogo. Kuna maneno mengi ameongea, anakwambia hivi nilivyo ndo alinipenda na sidhani kama kuna mtu aliwahi kupendwa kama nilivyopendwa.
Bwana Sarah atulie bwana.
So sio unanidharau, anayeniheshimu ananiheshimu mpaka basi, na kila mtu aliliona hilo. Team no kuforce, yani kwa maana Zuchu ana force sana.
Sarah anatupigia makelele Sarah. Atulie bwana. Akaoshe vyombo. Sarah bwana, muda wako ushapita, hem tuache kidogo. Niulize maswali.
Anasema aliwahi kupelekwa mpaka kule nyumbani kwa Diamond.
Sasa si mwizi.
Mwizi ni mwizi tu.
Mwizi ni mwizi tu yani. Kibaka ni kibaka. Yaani wala hemu amwache Zuchu bwana, maneno hata kwenye keki hapo.
Au Diamond alitaka kukumbushie kile kipindi.
Tuna uhakika gani? Ewe nyamaza tu bwana, watoto wa mjini.
Au katumwa kumtrendisha Zuchu. Usikute inawezekana.
Kachelewa. Sarah umechelewa. Pole, pole my dear Sarah, pole. Kachelewa.
Tumpe pole. Kwa sababu kwa hichi alichokifanya mpaka tumejikuta tunatetemeka. Kweli alikuwa na hadhi hasa ya kujibishana na Zuchu ambaye mwenzie anaingiza mpunga mrefu, yeye yupo tu kawaida.
Sikudandia treni kwa mbele. Na haya maisha yanaogopesha sana. Usimdhihaki mtu usiyomjua. Yeye alikuwa anaongelea mambo yake mwenyewe aliyokutana nayo. Kwa hiyo hajaomba Sarah unijibu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.